The same, na kukiwa na fair competition naamini bingwa anaweza kupatikana vizuri.
Mwenyekiti, mnajipanga kwa ajili ya FA, mmebakiza
Asante sana.
Msimu huu
kombe moja la FA, mnakwenda kujipangaje kuhakikisha mnalichukua taji hili?
Tunajiandaa, tutacheza mechi siku ya tarehe 4 na tunaamini kwamba tutakuwa na matokeo mazuri.
Mwenyekiti, umezungumzia hapo fair competition, unaamini kuna imetumika kwa nyima ubingwa msimu huu?
Unajua nyinyi waandishi huwa mnauliza maswali ambayo mnayajua, ila mnataka mtu mwingine aseme mnayotaka nyinyi kuyasema.
Maoni yako
Sasa maoni yangu ni hayo, nimekwambia kwamba ili tuwe na ushindani mzuri, tuwe na ligi nzuri, lazima kuwe kuna fair ground kwa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu.
Ndio maana tumeuliza kwamba hakuna ufea kwa msimu huu.
labda
Wewe unaonaje?
Mwenyekiti,
Mimi ndio ni mwandishi na kuuliza wewe unasemaje, msimu ulikuwa uko fair?
kulikuwa na makosa mengi ya kibinadamu kwa waamuzi.
Ambayo yanatokea kwa upande mmoja tu.
Ni makosa.
Ngoja kwanza. Makosa ya kibinadamu ambayo yameandaliwa kwa ajili ya upande mmoja.
Hatumeona hata Prison wameathirika na Mungu.
Tunawashukuru sana.
Mwenyekiti, bila shaka
Kuna mechi ambazo matokeo yameshatoka alafu wanaadhibiwa, alafu vile vile na sisi tumeshapoteza. Wewe unategemea nini? Kila la heri jamani, asanteni sana. Mwenyekiti sana. Taasisi zote kwa maana ninyi waandishi, tunawashukuru washabiki wetu ambao wameiunga mkono timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu, na wadau wengine wote ambao ni sehemu ya mchezo huu wa soka ambao ni mchezo pendwa. Tunashukuru Mungu na tunawatakia heri kila mmoja, tutaonana katika msimu unaofuata.
Na umeridhika ulichokipata kwenye ligi msimu huu?
Siwezi kusema nimeridhika na nimeshasema maoni yangu awali. Asanteni sana.